Habari za siku ya leo, mtoto wa Mungu, habari za weekend. Karibu katika kipindi cha Prayer Partners, kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuamsha salama na kwamba ametupatia tena wiki nyingine ya kazi. Ombi letu Bwana atembee nasi katika wiki hii yote na kutupatia mafanikio. Somo la leo linasema, kwa nini wengi huanguka karibu na kufanikiwa? Kwa nini wengi huanguka karibu na kufanikiwa? Kwa nini kamba hukatikia kileleni? Yupo rafiki yangu mmoja ambaye alikopa benki pesa akalima shamba kubwa sana kule Morogoro. Lakini mvua ikaja kubwa sana ikabeba mazao yote yale, ikasafisha shamba zima na hakupata lolote. Kwa nini kamba hukatikia kileleni? Wapo watu ambao ninawafahamu ambao bahati mbaya wamelala kabla hata hawajaingia katika nyumba walizojenga, na kama zilikuwa za biashara, kabla hata hawajapata ile senti ya kwanza ya biashara ya malipo ya wapangaji, baada ya kuwa wamefanya uwekezaji mkubwa. Kwa nini kamba hukatikia kileleni? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, katika siku ya leo ya Jumatatu tunakukaribisha uweze kutufundisha, nasi tuko tayari kusikia, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Hesabu 14 na lile fungu la 30, Hesabu 14 fungu la 30 linasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Huyu Mungu anawaambia wana wa Israeli, kwa nini kamba hukatikia kileleni? Kwa nini huwa tunaanguka pale tunapokaribia mafanikio makubwa? Wana wa Israeli wamesafiri kutoka Misri, wametembea safari ambayo ilikuwa ichukue at least kama siku 10, 11 hivi, lakini safari ambayo imewachukua sasa inaenda kuwachukua miaka 40 wakiwa wanatangatanga katika jangwa. Wamefika katika mpaka, wamefika katika mpaka wa nchi ya ahadi, mpaka wa promised land, wa nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Wamefika pale, wametuma maspai, wamekwenda kuspy ile wapelelezi, wamekwenda kupeleleza ile nchi. Wakaja na taarifa ya kutisha, kuna majitu makubwa yenye nguvu, sisi hatuyawezi. Wana wa Israeli wakaingiwa shaka, wana wa Israeli wakawa na woga, wana wa Israeli wakaanza kumlaumu Musa, wakaanza kumlaumu Mungu, kwa nini umetuleta huku jangwani ili tufie huku? Wamesahau matendo makubwa ya Mungu. Mungu aliwatendea matendo makubwa sana. Mungu aliwapitisha katikati ya bahari. Bahari inagawanyika, unakuwa na ukuta wa maji upande huu na ukuta wa maji upande huu. Wanapita kwenye barabara ya vumbi katikati ya maji, katikati ya bahari. Wameyasahau haya. Wamesahau kwamba walivyokuwa wanapita Jericho, kwenye mji maarufu, mji wenye watu wenye nguvu, mashujaa wa vita, wanapita pale wanaogopa. Mungu akawaambia, zunguka tu mji. Wamezunguka mji siku ya kwanza, siku ya saba wakazunguka, wakapiga tarumbeta, kuta zikabomoka za mji wa Jericho. Wanasahau matendo makubwa ya Mungu ambayo amewatendea. Hata wewe pia mtoto wa Mungu, ni mara ngapi tunasahau wema wa Mungu katika maisha yetu? Hata wema tunaotendewa na marafiki na ndugu zetu tunasahau wakati mwingine tunapokwenda kupata mafanikio. Hawa wana wa Mungu, wana wa Israeli, wanasahau matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea wakiwa safarini. Wamefika karibu na mwisho, wamefika ukingoni, wanaanza kumlaumu Mungu pamoja na Musa. Yapo mambo mabaya ambayo Mungu anaweza kuruhusu yatupate. Mungu hapa anawaambia hamtaingia. Wataingia wawili tu, hamtaingia. Wana wa Israeli Kati ya wote waliotoka Misri, wote wote waliotoka Misri ni wale waliokuwa na miaka 20 kushuka chini, pamoja na Yoshua na Caleb ndio walioruhusiwa kuingia, lakini wote wakafia katika jangwa. Na kumbuka, walikuwa wamebakiza kuvuka tu mpaka, kuvuka mpaka kuingia katika nchi ya ahadi, just to cross the border to the promised land, lakini they never crossed. Unaweza ukajenga nyumba yako nzuri tu, lakini usiingie. Unaweza ukaanzisha biashara yako safi, lakini usipate hata yale mapato ya kwanza. Kwa nini? Tunapaswa kujifunza kuwa na imani kwa Mungu. Tunapaswa kujifunza kushukuru. Tunapaswa kujifunza kusikia. Tunapaswa kujifunza kuwa na ustahimilivu. Yapo mabaya ambayo Mungu anaweza kuamua yakupate katika maisha. Mungu anayaachia yaweze kutupata kwa kukosa imani kwake, kwa kukosa shukrani, kwa kukosa kumtambua yeye. Huenda anaondoa baraka alizokuwa amekupangia uzipate katika maisha, lakini kwa kushindwa kumwamini yeye, kwa kushindwa kusikiliza, kwa kushindwa kuwa mstahimilivu, anaziondoa na anaacha maadui waweze kutupiga. Anatuacha tutangetange, anatuacha tutangetange, anaondoa ulinzi wake hadi tuondoke duniani, ili watoto na wajukuu ndio waje wapate zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziandaa kwetu. Usiwe mjinga, mtoto wa Mungu, usiwe mjinga. Kuwa na imani kwa Bwana, muombe akuongezee imani. Kuwa na shukrani kwa Mungu. Kumbuka matendo yake makubwa ambayo amekutendea katika maisha, mahali ambapo amekuepusha, ajali ambazo amekuepusha nazo. Usiwe mjinga, mtoto wa Mungu. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, kwa sababu uweze kucross kwenye boda ya mafanikio kutoka katika struggle zako zote. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie tuweze kuwa na imani. Mungu atusaidie tuweze kuwa na shukrani. Mungu atusaidie tuweze kukumbuka matendo makubwa ambayo ametutendea katika maisha. Lakini muombe Mungu akuongezee imani. Hili ndio ombi langu pia. Basi naomba tuombe pamoja. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tusamehe. Wakati mwingine tunakosa imani. Wakati mwingine Baba tunapungukiwa imani. Yapo matendo makubwa ambayo umetufanyia katika maisha, hatari nyingi ambazo umetuokoa nazo Baba. Lakini Baba, tusamehe pale tunapotindikiwa na imani. Tuongeze imani Baba. Asante kwa siku ya leo, ninawaleta watoto wako wote Baba, wenye mahitaji mbalimbali, ninawaleta mikononi mwako, upate kuwapatia mahitaji yao, wenye wanaoumwa, wenye shida za fedha, Mungu wa mbinguni, wenye shida za ndoa, wenye shida mbalimbali, na Mungu wale ambao wana mipango ambayo wanaileta kwako, Baba Mungu, ninakusihi upate kusikia maombi yao na kuifanya kuwa ya mafanikio. Tusaidie Baba ili tuweze kupata yale mafanikio uliotupangia, tusiishie katika borders, katika mipaka. Mungu wa mbinguni, ninakusihi. Basi ninawaleta kwako pia wananchi wa Zaire, wa DRC. Mungu wa mbinguni, wasaidie wapate amani. Mapigano yale yanaendelea kule, Mungu wa mbinguni, ukayasitishe na ukayakomeshe, Mungu wa mbinguni, ili wapate amani. Wale vinara wanaosababisha hayo mapigano, Mungu wa mbinguni, ukashughulike nao. Ndivyo ambavyo Baba tunaileta kwako serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wa mbinguni, msaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baba, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote, Mungu wa mbinguni, kwenye tarafa, kata, kote, Mungu wa mbinguni, hadi chini kwenye mitaa na vijiji, tunaweka mikononi mwako. Amani ipate kutawala katika taifa letu. Mungu wa mbinguni, lipate kuwa na mafanikio makubwa, na Watanzania tupate kutembea vifua mbele, tukikutanguliza wewe Mungu wetu mbele. Asante kwa siku hii ya leo, asante kwa wiki hii. Tembea nasi, tunajikabidhi mikononi mwako, kwa sababu tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen.